Dei Masawe, Channel 10.
Na chama cha madereva wa serikali wastaafu mkoani Rukwa wameiomba serikali kuangalia upya mafao ya madereva wanapostaafu na waliostaafu hivi karibuni, ambapo licha ya kuitumikia serikali kwa uaminifu mkubwa na uadilifu, wengi wao wameishia kulipwa mafao kiduchu yasiyolingana na thamani ya kazi walioifanya katika utumishi wao. Taarifa ya mwandishi wetu Willy Sumia kutoka Rukwa inafafanua zaidi.
Miaka 36 ya Bwana Julius Francisco katika halmashauri ya wilaya ya Nkasi na kudra za Mwenyezi Mungu kumwezesha kustaafu salama katika utumishi wa umma kama dereva imekuwa kazi bure baada ya kujikuta akilipa shilingi milioni 1 na ushee kama mafao yake ya kustaafu utumishi wa umma.
Hivi ni wapi na wapi mtu mpe 1,700,000? Hebu niambie sasa hivi naishije? Leo nimetoka lafu naitwa ni mfanyakazi wa serikali. Sio kibarua, ni mfanyakazi wa serikali, mwajiriwa. Mimi nasikitika kwa kweli, nasikitika sana. Ni lazima unapoanza kazi lazima utaingia mfuko wa jamii.
Ushuhuda huo umeanikwa katika kikao cha mkoa cha madereva wa serikali mkoani Rukwa kilichofanyika katika ukumbi wa halmashauri ya wilaya ya Nkasi na kuhudhuriwa na madereva wa serikali, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Nkasi kwa niaba ya waajiri wenzake, ambaye pia amekiri kuwa kiwango cha malipo ya shilingi milioni 1,700,000 sio stahili ya mtumishi wa umma Tanzania aliyetumikia serikali kwa miaka 36.
Kwa kweli mtu ufanye kazi miaka 36 upate shilingi milioni 1 tu na kiduchu, kwa kweli inasikitisha sana.
Kwa upande wake, chama cha madereva wa serikali mkoani Rukwa kimepaza sauti kuhusu kilio cha madereva na changamoto wanazokumbana nazo katika utumishi wa umma hapa Tanzania.
Mtu anaweza akawa anajitolea miaka zaidi ya miwili mitatu na bado hajaingia kwenye ajira au hajapata ajira. Ingawaje mara nyingine huwa tunaweza kupewa majibu kwamba hatujapata kibali cha kuajiri.
Kwanza kisheria nasema gari ya serikali mwisho saa 12:30. Kwa hiyo tunatumiaga tu binadamu muda wa kazi. Unakuta unaendesha gari saa 5 usiku. Muda wa dereva sheria na taratibu uendeshe gari masaa 8.
Kwa tujikimu kwanza sisi kuzuia yale mabaya yanaweza kutusonga sisi. Tuwe watu wema ambao tunaweza tukaonekana kwenye macho yote, kuanzia mtaani mpaka kazini kwetu. Tusomekane vizuri.
Kutoka Sumbawanga, Willy Sumia, Channel 10 Rukwa.